Nguvu na uzuri wa Rozari Takatifu. Mwezi Oktoba ni mwezi wa Rozari Takatifu. Kanisa kwa zaidi ya miongo miwili kama sio mitatu imeutenga mwezi wa Oktoba kuwa mwezi rasmi kwa ajili ya Rozari Takatifu. Na hii haimaanishi kwamba miezi mingine ni miezi ya kupumzika kusali Rozari Takatifu, lakini mwezi huu unatengwa mahususi ili kuweza kutujengea hamu na hamasa na kutambua umuhimu wa sala hii ya kanisa ambayo ni Rozari Takatifu. Tunapaswa kutambua na kuvumbua nguvu na uzuri wa Rozari Takatifu. Mwenyezi Mungu ametupatia Mama Bikira Maria kuwa mama yetu. Utakumbuka Maria anapomtokea Elizabeti, anapokwenda kumsalimia Elizabeti anasema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu kunijia mimi? Kwa Elizabeti Maria ni mama wa Bwana wake, lakini sisi chini ya msalaba Maria anakabidhiwa kwetu kama mama yetu. Si tu kwamba ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni mama yetu pia. Na hivi kupitia sala ya Rozari Takatifu tunajifunza kuwa wana wa Maria, na Maria anatupeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutaka kumjua vizuri Kristo ni vema kurudi kwa Mama Bikira Maria, shuleni kwake, katika darasa lake, darasa la unyenyekevu, darasa la tafakari, yeye ambaye yote aliyaweka moyoni na kuyatafakari na kuyaangalia kwa mwanga ule wa kimungu na wa kimbingu. Huko tutapata usaidizi, huko tutapata kuelekezwa na kufundishwa ni kwa namna gani tunaweza kuwa wafuasi waaminifu wa Kristo kama yeye mwenyewe Mama Bikira Maria alivyokuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rozari Takatifu. Rozari ni nini? Rozari ni muhtasari wa Injili. Rozari ni muhtasari wa fumbo la ukombozi wetu. Tunaposali Rozari Takatifu, katika matendo yote yale matano ya mwanga, ya utukufu, ya uchungu na ya furaha, tunakuwa kwa muda mfupi tumeitafakari Injili nzima, kwa muda mfupi tumelitafakari fumbo la wokovu wetu. Kuna simulizi moja nimepata kulisoma. Askofu mkuu aliyekuwa askofu mkuu wa zamani wa Cologne, Kardinal Joachim Meisner, siku moja ametembelewa na watalii kutoka Kazakhstan. Wakati huo Kazakhstan ikiwa ni nchi ya kikomunisti. Na wale wakamshirikisha wakamwambia, tuna hamu kweli ya kuhudhuria misa. Kwa zaidi ya miaka 30 haturuhusiwi huko kwetu kufanya misa. Na mmoja akasema hivi, baba askofu, tufanye nini cha kuweza kuwarithisha watoto wetu katika imani? Na baba askofu akamwambia, wafundisheni katekisimu na Biblia. Akamwambia, hayo haturuhusiwi kuwa nayo, haturuhusiwi kuwa na Biblia wala katekisimu, tutafanyaje? Ndipo akamwambia, haya, salini rozari, maana katika rozari unakuwa umeshika mkononi mwako fumbo zima la ukombozi, Injili yote unakuwa nayo katika mikono yako. Rozari ni sala yenye nguvu sana. Katika karne ya 13 Mama Bikira Maria anampa rozari Mtakatifu Dominiko. Wakati huo Ufaransa iko kwenye kitisho kikubwa cha wazushi wa Albigensi ambao walitishia imani kwa namna ya ajabu. Maria anamtokea Mtakatifu Dominiko na anampa rozari takatifu, anamwambia ni kwa njia ya silaha hii unaweza kuushinda uzushi huu. Rozari ni silaha. Labda wakati mwingine tunasahau kwamba sisi wanadamu tumezaliwa vitani. Tumezaliwa vitani kwa sababu mtakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu anatangaza tena habari ya wokovu wetu, habari ya kuumbwa kwetu upya, na anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako wewe mwanamke na uzao wako wewe shetani. Tumezaliwa katika vita. Kuna vita kati ya shetani na huyu mwanamke. Shetani akitaka kuwaangamiza watoto wa huyu mwanamke ambao ni sisi wote ambao tumezaliwa katika imani, na huyu mwanamke akikiponda kichwa cha shetani. Ndiyo nguvu yetu, ndiyo silaha yetu, ndiyo ushindi wetu. Hivi ndugu zangu, kila tunaposali rozari tujue kwamba kwanza Tunajifunza ni kwa namna gani tunaweza kumsogelea Mungu kwa namna nzuri zaidi na iliyo bora pale tunapoyatafakari mafumbo yale ya ukombozi wetu kupitia hii sala ya malaika, kupitia hii sala ya Elizabeti ambayo kwayo tunapata sala ya Salamu Maria. Na huyu mama ambaye ana ukuu na enzi ya namna hiyo anatusaidia kwa namna pekee kumsogelea Bwana wetu Yesu Kristo, kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Basi katika kipindi hiki cha mwezi wa Oktoba tukumbuke kwamba tunapaswa kusali rozari kila siku. Sio kila siku ya mwezi Oktoba, bali kila siku ya maisha yetu. Papa Pio wa 9 amepata kusema, nipe jeshi linalosali rozari nitaushinda ulimwengu. Hivi kwa nguvu ya rozari inaweza kuonekana ni chombo kidogo, lakini nguvu inayokuwemo katika rozari takatifu ni nguvu kubwa kupita maelezo, na shetani anaiogopa. Upinzani wowote tutakaosikia unaowekwa dhidi ya rozari takatifu ni kwa sababu shetani anajua kwa kupitia rozari takatifu tutamshinda, kwa kupitia rozari takatifu tutakiponda kichwa chake, kwa kupitia rozari takatifu tutaupata wokovu wetu, kwa sababu rozari mtakatifu ambayo kwa yenyewe tunatafakari mafumbo ya ukombozi wetu inatusogeza kwa Kristo, inatusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ndugu zangu, ningependa kuwatakieni kila heri na baraka katika kipindi hiki cha mwezi wa Rozari Takatifu. Kipindi hiki ambacho Mama Bikira Maria atatufundisha ni kwa namna gani tunaweza kumshinda adui. Kama kuna shida yoyote, kama kuna mahangaiko yoyote, tumkimbilie Mama Bikira Maria. Tumkimbilie kwa kupitia Rozari Takatifu, kwa kusali rozari kila siku. Na ingependeza sana kama tunaisali katika familia. Ni silaha ambayo inaweza kuiweka familia pamoja, kwa sababu inaweza kumshinda adui anayeshambulia familia zetu. Hivi baba, mama na watoto, kipindi hiki tujipe nafasi ya kukaa pamoja na kusali rozari takatifu pamoja, na baada ya mwezi huu tuendeleze utamaduni huo kila siku, ili Mama Bikira Maria azijenge nafsi zetu, azijenge familia zetu, azijenge jumuiya zetu na auletee ulimwengu amani. Ndio maana anapotokea Mama Bikira Maria, wale wote anaowatokea anawaambia salini rozari kila siku. Na kule Fatima alijitambulisha kwa kusema, mimi ni Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Mama Maria awe nasi. Mama Maria atuongoze katika kumjua Kristo, katika kumpenda Kristo, katika kumtumikia Kristo kupitia sala ya Rozari Takatifu. Bwana awape amani.
Nishike mkono univushe Maria, nikwepe mashimo na mabonde Maria, naogopa kupita peke yangu mama, shetani aningoja kuniangamiza. Maria uniokoe. Naogopa kupita peke yangu mama, shetani aningoja kuniangamiza. Maria uniokoe. Msitu wenye giza wanipa hofu, kuvuka peke nashindwa. Ngurumo za adui, vitisho vingi, vyote vyaninyemelea. Nishike mkono univushe Maria, nikwepe mashimo na mabonde Maria, naogopa kupita Aningoja kuniangamiza, Maria uniokoe. Naogopa kupita peke yangu mama, shetani aningoja kuniangamiza, Maria uniokoe.